Tumjibu
Asante, shukran sana. Swali letu lingine anasema asalamu alaikum, naitwa Salmini Saidi. Anasema mtoto yatima amelelewa na shangazi yake na hakupewa malezi ya Kiislamu mpaka akapotea katika njia ya haki. Jukumu la upotevu wa mtoto huyu litakuwa la nani kati ya mama na shangazi? Karibu sana Sheikh.
hapa, nasema huyu shangazi alimpotosha tabeba sehemu yake na.
Ndio.
Lakini swali linakuja, imekuwaje mama yake akaenda akampa shangazi wakati anajua kwamba ana akhlaki mbaya, atamharibu mwanawe?
Si ndio hapo?
Kama alikuwa anajua, na yeye atabeba pia. Umempeleka mtoto mahala ambapo umekwenda kuharibika, ilipaswa umlee mwenyewe.
Ndio.
Lakini mama marehemu akaona bora pengine
Ndio. Sahihi.
lakini kama walijua mpeleka kusudi, kuna shule ona Waislamu wamevaa wanafanya paredi mbele, kuna kijana halafu kisa hawa sasa mtoto nani abeba wewe peleka.
Subhanallah.
Kama si yeye mzee alifariki kwa mwingine atakuwa dhambi. La taziru wazratun wizra ukhra, habebi mtu madhambi ya mtu mwingine. Kama baba alifariki, wale walioacha wakafanya hivyo watakuwa wamekosea. Kwa hiyo hapa itategemea sasa huyu shangazi ilikuwaje akapelekewa mtoto huyu, ndio tutaweza kuhukumu. Lakini kwa hali yoyote yeye atabeba masuhulia yake huyu mama shangazi, unaona, kwa lile alilofanya juu ya mtoto.
Ndio.
Naam. Na pia na hadithi ya Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Asante, shukran sana. Kullukum
Kama ikiwa wewe una majukumu ya mtoto unahesabiwa ni mchungaji na kila
Tayib.